Lakini Wakenya surely. Mumeona hiyo video ya Must Go akiingia WRC, watu wanamwambia one term. Ah, if you don't fear. The fear is gone. In fact, the fear was never in the room with us. Yani president anaingia. Abibi, hiyo video?
Nimeona.
Mpaka ameshukisha dirisha anawafanyia hivi.
Ati anawasalimia, anasalimiwa.
Watu wako One time, one
One time. Na hivyo ndivyo inafaa. Hivyo ndivyo. Uoga hatuna na hatuuzi wangu uoga.
That's the point. When we lose our fear, they lose their power. And we need to make them know that ground si online peke yake. Unajua unasema oh, kelele za online. Oh, tunataka wajue mpaka kwa ground ni one time. He, watu wa Naivasha. Hata mmenifesha, hata nimeacha kusikia wivu sijaenda WRC.
Mimi bado nasikia wivu.
Okay. But wamenife nimewagenia.
Walitu-represent.
Kwanza unasema ati ndio huyu sasa, ndio huyu, ndio huyu.
Ndio huyu sasa, ndio huyu, hadi wanaambiana ndio huyu. One time.
One time. Walai Ruto will go. Hata si must go sasa. Ruto will go. Anyway, one time drain that swamp. Kindly follow me on Instagram, Facebook and X. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't. Na kesho tuko huko Kasarani. Na Ademba, na Abizuena, Noela, Zoo, Sophie, Wanjera. We will be there, all of us, to make sure the Kasarani youths register as voters. After that, mtuambie mnataka tuende constituency gani next. Nawapenda sana.
Ndio huyu sasa. Ndio huyu sasa. Ndio huyu wewe.
One time. One time. One time. One time.
It's the same story every year at the Safari Rally. On the way to Hell's Gate for the final stages on Sunday. The road is impassable as it has been in previous years as well. Let's have a word to some people who've been stuck in the traffic for hours.
I came all the way from Germany, Frankfurt, for this event, and coming and seeing this mess over here. Really, Kenyan government and organization, sports, you can do better.
Everything is just pathetic. The jam is massive. I've decided to make a U-turn because we wasted a lot of time here. I was here around 7 a.m. in the morning. Up to now, we haven't made it to the Hell's Gates.
We got out at around 8. It's now 11. Still doesn't look promising. I don't know how long we're going to be here.
My car was full of passengers, but they opted to walk. But I'm hopeful that I'll make it to the event.
And how long have you been on the road for?
I'm here for work, but the road has blocked because of Safari Rally event. So Safari Rally has disrupted everything.
Next year the government should plan better. This traffic must reduce.
They should construct another two-way on the other side to avoid this mess up next time.
So this year I personally noticed a bit more coordination among the police, guiding traffic into junctions and out as well. But it doesn't seem to have made a massive difference in terms of the traffic experience to people on the ground once they got onto Moi South Lake Road. So what should be done? Because many people I spoke to love having the rally here, but this inconvenience is something that not many people want to experience again.
I want a race with you, Emmanuel Ndung'u.
You look slow though.
No.
You look slow, you look slow.
Kufanya nini? Kufinish kufanya nini?
Can't park there. You can't park here. Why are you parking here? You can't park there during the rally.
Sasa wadau, niko hapa Naivasha, wacha niwashow. Mnaona wale wasichana wale pale, huyu hapa, huyu ametoka kwa kichaka huyu. Unaona vile wanatembea sasa, hii jamaa ameachilia demu. Kuna watu wawili tulikuwa tumepanda huko juu, hao basi hao washapanga yao.
Wasichana wenyu wamekuliwa.
Wasichana wenu wanakuliwa. Hey, Naivasha.
Na hivi Kama hauna Prado.
Kama una Prado, hey, ni kubaya, ni kubaya. Wasichana wenu wame hey.
You know, I actually saw President Ruto being taken at breakneck speed by the French.
That is too much of a risk.
You know, is taking the country at breakneck speed. You know, the first thing I saw that clip, and I saw people taking the photographs. They took the photographs of the president speeding. So I called Ruto. I told him, have you lost your mind? Kagame, did you see what Ruto did?
I was very surprised. I was literally mortified, petrified. Commander-in-chief is put in a small, small vehicle with a very fast acceleration. And you see, there were all indicators of a coup.
Mama Samia, you are very silent on this issue.
Mwacheni Ruto kwa raha zake, kama nataka kubebwa na Safari Rally, sasa sisi hatuna neno.
You see, you see? You people that did not get power from the bush.
You are very casual.
You're very casual with the kiti. Ukikalia kiti.
Mwaka uliopita kama mawili hivyo.
Ndio.
Ulikuwa umekalishwa na Fomex. Si hii mwaka mimi nianguke na wewe?
Hapana, hapana. That was a once in a lifetime chance for me and experience. It was actually a once in a lifetime experience. Pale mambo sio vile wewe unaona.
Atakupeleka tu mos mos.
Hapana. Hiyo sasa sijui hata kama watu wangu ambao ni marafiki zangu watakubali hiyo story. Walinipigia makelele sana. Waliniambia hapana, hii kitu si mzuri. Lakini nilifurahi sana. Wakati huo ilikuwa nzuri. Lakini tafadhali nakuomba, wacha nikuje kama watu wengine tujienjoy, tufanye yale ambayo watu wengine watafanya.
Nimekubali.
Wakenya, niko na Tinasha na niko na Karo. This weekend is that weekend we've been longing for and waiting. Kenya, where it all begins. Home of the ultimate test of endurance.
God have mercy upon us.
Safari Rally is not just a race. It is who we are. Come experience wonder. Tuonane Safari Rally, tukutane Vasha.
Amka bwana, kiongozi ametangaza fomu ya Safari Rally kule Nairobi na hatuna fare bwana, tutaenda aje? Kwani nimekuambianga mara ngapi kama una pesa uendange ukitafutanga Maliwin? Ai, gani hizi? Nilikwambianga ukiclick link nimeweka hapo kwa bio na register Maliwin, ni deposit 49 bob upate bonus yako ya 5,000. Hivyo ulishapata yako? Ah, mi nayo nilisha register nika deposit 49 nikapata 5,000 yangu. Na wewe pia ukitaka finya link nimeweka hapo kwa bio yangu, uregister Maliwin, deposit only 49 bob, pata bonus yako ya 5,000. Haya basi nisaidie simu yangu pia nijaribu.
William Samoei Ruto, nimeona leo ati unasema ati Safari Rally unaenda kuleta kitu inaitwa PPP, sijui private partnership kwa sports. William Samoei Ruto, nataka kuambia hivi categorically. William Samoei Ruto, next year utaenda kuwatch Safari Rally ukiwa spectator. Hautakuwa president. This is your last Safari Rally ku attend. Buga power. Buga power. One time. Ruto Safari Rally yake ya kuattend ilikuwa hii kama president.
Last rally.
2027 Ruto utaenda kuattend Safari Rally ukiwa spectator, ukiwa just a fan, because Hiyo pusi yako ya kwenda kila mahali, ati ukiona watu mahali wanasherehekea, vijana wakiinua tumbler kwa Subaru, unaona tu opportunity, unaona pesa itakuwa wasted. Unaanza kuipoza vitu zako hapo za Adani. Nataka kuambia William Samoei Ruto, Safari Rally ya Kenya imekuwa hapo hata kabla wewe kuwa rais. Hatujaisikia hata Uhuru akisema anaenda kuweka PPP. Hatujaisikia hata Kibaki akisema Safari Rally anaenda kuleta mambo ya private partnership. The only private partnership tunajua ni private organs. Sio hiyo? Ila private tunajua ni private what? Private parts. Hakuna story ya Safari Rally hapo. Ruto, ukitaka Safari Rally yako, enda uundie Safari Rally yako pale Narok, ile shamba umenyakua hapo ya 3000 acres. Yenye wameweka pale kwa Patrick Ole Ntutu, umeweka ma GSU 3000 pale. Wakati watu wanaibua mang'ombe kule Mbarangoi. Bunge power.
Power.
Bunge power. Aenda yake Safari Rally wapi? Narok, si ndio? Kwa shamba zenye ameiba wa? Ameibiwa Kenya. Bunge power. Lakini one time.
One time.
One time.
One time.
Urudi hapo Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuaddress issue ya huyu jamaa anajiita Jalango.
Jina nani? Tunajua hii mambo wataka kuchukua hii one term. Tunajua nataka kuchukua hii Safari Rally ufanye kuwa yako sababu umeona mahali ambapo kuna opportunity. Nataka tukuambie hivi William Ruto. Tunajua kuna ambayo umepanga. Wewe umeona vijana wanatoa mzinga wanaekelea juu ya gari, sasa umeona kuna opportunity. Sasa hiyo fanya hivi, hiyo rally chukua peleka State House. Ambapo tunajua ukifanya next year, next year but one, hiyo State House hauko. Utakuwa unaotia kwa simu hivi ukiwa jela ndani. Lakini bado ni one term. Haya, the same same William Ruto. Unatuambia nyambani mbona una floods, hatuenda compensate wao. You will not compensate them because you are very busy kwenda kwa Ras Raphael Tuju. Now that's your government. Unatuambia ati utasaidia watu, lakini wewe njia yako umeanza kupanga mambo ya kwanza kupeleka mtu Sayuni. Tunajua your plan. So wacha kutoa hiyo haiwezi saidia wananchi. Fanya kitu ambayo ni long term ambayo itasaidia mwananchi, na kama ni ngumu achana nayo, wewe iba, because next year but one wakati kama hii hatujui manyama utakuwa. Mapengo ya Mwenyezi Mungu ni mingi, bado ni one term. Jambo la mwisho, wengi wanauliza mambo ya Sifuna, ati mbona Sifuna anapendwa na watu? Mimi nataka niwajibu hivi. Sifuna anapendwa kwa sababu he always talks about mwananchi. He always defend our constitution. What other leaders they are unable to do. Now that's the difference between Sifuna and other tumbo craft leaders. That's the difference between Sifuna and Jalango, who is a comedian ambaye ni project ya William Samoei Ruto, anakuja kuwa senator Nairobi. Nataka kuambia hivi Jalango, labda ukakuwa senator kwa Papa Shirandula, lakini si Nairobi.
Anataka kuwa king.
Tunajua hii serikali ni ya macomedians. Ukianza kutrend kidogo, anataka kuwa mheshimiwa. Sisi hatupigi kura kulingana vile uko na followers kwa TikTok, kwa media, kulingana tulikuwa kwa media stations sijui gani. Hiyo hatufanyi ngo, tunaangalia ajenda yako, plani yako, na tulisema round hii hakuna kwenda kununua kijana. Na wewe kijana, tafadhali enda uchukue kura au watu usafiri peleke nyumbani. Bado ni one term. Thank you.
Sasa hivi karibuni mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine. Nimeona gari haina engine, lakini inatembea kama risasi.
Backbencher ndani ya S-Class.
Ukipata E tena utaambia mam nini?
Nataka kukimbia na una break. What do you expect?
Tukiendelea hivi tutajipata sisi wote, wengine tutarudi kama vile wanasema tulikuja na samaki, tutarudi mahali tulitoka. Wale walikuja na miwa wa Kisii watajipata huko, wale walikuja na miraa wa Meru watajipata huko Meru. Kwa hivyo kama italazimu kura zetu zifanye Ruto akuwe one term president, akipenda arudi tena kama Trump, hiyo ni yake. Lakini mimi naambia Wakenya tukaeni makini na tukae gangari, tusiimbe two term juu mtu anashiba.
Usinibo bo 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 usinibo wekustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi, waulize jo sky the limit, ilibidi onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.